Kwa jina la Yesu, neno lako Baba limesema utanificha na shauri la siri.
Kwa jina la Yesu, neno lako Baba limesema utanificha na shauri la siri.
Ee Mungu Baba, kila aina ya mashauri walioshauriana na kuzimu juu yangu, maneno walionitamkia, walionipangia, maneno mabaya yaliyo na uchungu, kwa damu ya Yesu, kila shauri la siri na hiyo mitego yao, kwa damu ya Yesu ninaibatilisha, ninaibatilisha, ninaibatilisha juu yangu na uzao wangu na familia yangu na kazi yangu na watumishi wanaotenda kazi kwenye hii madhabahu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila mashauri tunayabatilisha kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu Baba, kila aina ya mashauri walioshauriana na kuzimu juu yangu, maneno walionitamkia, walionipangia, maneno mabaya yaliyo na uchungu, kwa damu ya Yesu, kila shauri la siri na hiyo mitego yao, kwa damu ya Yesu ninaibatilisha, ninaibatilisha, ninaibatilisha juu yangu na uzao wangu na familia yangu na kazi yangu na watumishi wanaotenda kazi kwenye hii madhabahu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila mashauri tunayabatilisha kwa damu ya Yesu.
Haya, nenda mbele za Bwana, muombe Bwana na akufiche na kila shauri lolote la siri, shauri lolote la siri, shauri lolote la siri. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila aina ya mashauri ya siri Baba tunayabatilisha, na Mungu ukatufiche nayo, waliotutegea, waliotupangia, manuizo yao, viapo vyao, agenda zao, mipango yao, mipango ya wachawi, mipango ya waganga, mipango ya waovu, watuchukiao, watu wenye ila, kwa damu ya Yesu. Maana Utatushindia vita zote kwa utukufu wa jina la Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tumpigie Yesu makofi mengi, shangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamtukuza Mungu sana kwa namna ambavyo anaendelea kuwa pamoja na sisi. Hatutaogopa mabaya. Amen. Kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Anasema watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu walijikwaa wakaanguka. Ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Acha wainuke, lakini hawataweza kutugusa. Acha wapange mipango, lakini mashauri hayatatufikia. Amen. Haleluya. Hata maneno yao wanayoyanena kwa siri tuna taarifa nayo. Hatutaumwa, hatutapata hayo magonjwa wanayotutamkia, hatutakuwa vichaa, wala hatutachizika, wala hatutapata matatizo ya aina yoyote. Amen. Haleluya. Maana aliye upande wetu ni mkuu, yeye ni Bwana wa vita. Haleluya. Amen. Somo letu ni ili uweze kufanikiwa lazima ujue ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ili tuweze kufanikiwa ni lazima tujue ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho ni mashindano, na ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili, ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Na ulimwengu wa nuru unatawaliwa na shetani, ulimwengu wa nuru unatawaliwa na Mungu aliye hai, ulimwengu wa giza unatawaliwa na shetani. Kwa hiyo pande zote mbili ziko kwenye mashindano kuhakikisha ufalme wake unasimama. Amen. Lakini tunachomshukuru Mungu kwamba kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 ukisoma kuanzia mstari wa 12 anasema alituhamisha akatutoa katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake. Kwa hiyo sisi tumehamishwa kutoka huko tumeingizwa kwenye ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunatakiwa kujua ulimwengu wa roho unavyofanya kazi? Nyingi tunafeli, tunashindwa kupata tunachokihitaji kwa sababu tunafikiri sisi tunaweza kushinda mwilini. Mwilini sisi hatuna nguvu. Mwilini sisi hatuna chochote tunachoweza kufanikiwa. Na jana nilikuwa naongea na mtumishi nikasema, ukiwa kwenye mapambano fulani, ukiona vita imetoka rohoni imekuja mwilini, yani mtu amefikia mahali labda anakuja na kukwida, ujue tayari wewe umeshinda. Amen. Kwa sababu uko ndani rohoni amekushindwa, amepigana na wewe rohoni. Yaani unaweza ukawa mtu amtukanani amfanye nini, lakini unajua kwamba katika ulimwengu wa roho mimi na huyu tuna vita. Mnasigana kwenye ulimwengu wa roho, japokuwa hakuna anayemwambia mwenzake, lakini siku moja utaelewa kwamba kulikuwa na vita kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sisi silaha tulizo nazo hazina nguvu katika mwili. Silaha zetu sisi zina nguvu katika Mungu, sawasawa na kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili. Amen. Silaha za vita vyetu si za nini? Sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi mwilini tukitaka kupambana mwilini, yani ukianza kutukanana na mtu mkapigana ngumi, unajichosha. Mungu wala hapa hayupo na wala huwezi kushinda. Lakini wewe mwacha atukane, mwacha akuseme, mwacha afanye anavyotaka kufanya. Wewe ukitoka hapo, wewe nenda chumbani, piga magoti, mpeleke kwenye baraza. Amen. Kwa hiyo yeye akiwa anakuja kupigana, wewe tayari ushafanya nini? Umejizingira. Kwa hiyo akiona huku rohoni alitaka labda aone unapata magonjwa hajakupata, ndio atakuja mwilini, anaanza sasa kukutukana, anaanza kukusema, anaanza kufanya chochote anachojisikia kufanya. Lakini ili sisi tushinde, lazima tupigane rohoni. Amen. Na ndio maana Wale wa Yona tuliposoma anasema watafute kujua mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani, wakapiga kura. Kura waliokuwa wanapiga sasa hivi sisi hatupigi kura kwamba tuandike vikaratasi, tutaingia kwenye maombi. Tunaingia kwenye maombi kujua kwa nini tuko hivi, kwa nini kwenye familia za kwetu tunapitia mambo haya yaishi. Tukishaingia kwenye maombi ndipo tunaanza kujua mabaya haya yametupata kwa ajili ya nini. Najikuta kwenu ni magonjwa yasiyokoma, ni vitu ambavyo havieleweki, hamwezi kuvishinda kwa kuulizana na kunung'unika, hamwezi kuvishinda kwa kususiana na kuchukiana, lakini mkiingia kwenye maombi mtajua mabaya haya yaliyopata kwa ajili ya nini na suluhu itapatikana, kwa sababu mmeenda kupangua rohoni. Hakuna kitu ambacho kiko mwilini ambacho hakikutokea rohoni. Hata mimi na wewe hatukuja mwilini kabla hatujatokea rohoni, kwa sababu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo tulifanywa rohoni tukawepo, lakini tunakuja kutokea kwenye sura ya pili ya Mwanzo, na maana tulikuwepo tayari kwenye Mwanzo kuanzia sura ya kwa mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka kushuka huku 10 na kitu, tunasema anasema iwe kikawa, iwe kikawa. Lakini kwa nini kwenye sura ya pili anasema nchi ilikuwa haina mche wowote bado? Wakati anasema alikuwa anasema vinatokea, ina maana vilikuwa vinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ili viwe mwilini, anasemesha ardhi, anaiambia toa mimea, mimea inaanza kutoka ambayo tayari ipo kwenye ulimwengu wa roho. Wewe hakuna kitu kipya utakachoanza kukitafuta hapa, kila kitu cha kwako kiko kwenye ulimwengu wa roho. Kazi yangu ni moja, kusemesha. Naitaka afya, ninaumwa, siendi kuomba afya, ninadai kwa sababu ipo, kwa sababu amesema afya ni chakula cha watoto. Sasa ninapoumwa, kazi yangu nikishaomba toba, nadai afya yangu kwa sababu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana niliuliza, tukiwa tunatazama sisi tunaona nini? Unatazama unaona kitu gani? Okay, tunatamani kuona mtaa wetu wa Kibaga ukichangamka, tunakutana na tukija ibadani kwa kweli tunamuona Mungu. Unafikiri inawezekana tu tukaita ibada za katikati watu wakajaa kwa kuanza kunung'unika, tukauliza hivi jamani, labda wazee, labda watumishi, labda vikundi, jamani mwenyekiti wa fellowship usui. Unafikiri inawezekana? Hakuna kinachoweza kuzaliwa. Ndio maana Mungu anasema namtafuta mtu miongoni mwao atakayefanya nini? Atakayesema, atakayedai. Angeweza kufanya yeye Mungu, lakini ametupa heshima sisi tulioko huku duniani. Hafanyi tena yeye vitu duniani pasipo mtu. Kwa sababu ukisoma kwenye Zaburi ya 116 nafikiri mstari wa 15, kama sio 16 ni 15. Ngoja. Kwenye Zaburi ya 110 na nifike kwanza. Zaburi 115. Zaburi 115 mstari wa 16. Zaburi 115 mstari wa 16 anasema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa nani? Wanadamu. Kwa hiyo kama amenipa mimi nchi, kwa hiyo ananitegemea mimi nifanye kitu kwenye nchi. Utasema hilo ni agano la kale. Agano Jipya, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Alichinjwa kwa damu yake akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wao, ili wamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo mimi ndio mmiliki kwenye nchi, wala sio Mungu tena. Ameniweka mimi niwe mmiliki. Kwa hiyo kama ameniweka mimi niwe mmiliki, lazima nizalishe kitu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinatakiwa kutokea mahali lazima awepo mtu. Kwa hiyo ninatakiwa kujua kwamba ulimwengu wa roho unatenda kazi, unafanya kazi kwa neno. Nikinyamaza imekula kwangu.
Nikizungumza Mungu anatumia lile lile neno. Ndio maana kwenye Zaburi 103 anasema, enyi malaika mlitendeao kazi neno. Malaika wapo upande wangu, tunasema wako malaika watumikao, wanaotumika pamoja na sisi, lakini wanatumia nini? Neno lako. Ukinyamaza, malaika wataendelea kuwepo tu, wamesimama tu. Ndio maana kuna mtumishi mmoja alikuwa anasema kuna watu wengine malaika huko wanajiulizaga, hivi tulipewa huyu wa kazi gani? Kwa sababu hawana kazi. Hivi hatujawahi kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema mbingu zilikaa kimya kipindi muda wa nusu saa. Unafikiri kwa nini zilikaa kimya? Hakuna aliyekuwa anaomba, aliyekuwa akizungumza. Kwa sababu mishemishe za mbinguni ni matokeo ya watu walioko huko duniani. Kwa hiyo ukiwa hapo ukasema napiga nafukuza, malaika kule mbinguni wana kazi ya kutosha, kwa sababu wanasikia mtu amesema tupige, amesema tufukuze, amesema tung'oe. Kwa hiyo na wao wanachukua lile neno la kung'oa, wanaingia kazini. Lakini ukinyamaza ukalia, wewe lia machozi, ukitoka hapo unaendelea na shida zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Yeremia sura 44. Yeremia 44 mstari wa 28. Nitasoma vitabu vitatu tofauti ndipo nitatoa kitu tunachotakiwa kufanya. Inabidi tuombe vizuri leo. Yeremia 44 tumeiona, mstari wa 28 anasema, nao watakaokimbia upanga watatoka katika nchi ya Misri na kuingia nchi ya Yuda, watu wachache sana, na watu wote wa Yuda waliosalia watakwenda nchi ya Misri ili kukaa huko. Watajua ni neno la nani litakalosimama, neno langu au neno lao. Mstari wa 29, na hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu, asema Bwana, kwamba ni mimi ninawaadhibu ninyi ninawaadhibu ninyi mahali hapa, mpate kujua ya kuwa maneno yangu yamesimama juu yenu kuwaletea mabaya bila shaka. Ni neno la nani linatenda kazi? Yona anaulizwa, mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani? Kwa hiyo kumbe lazima apatikane mtu, na tusipojua kwamba kuna mtu, tutaishia tu kuhangaika, tutaishia tu kukaa tunanung'unika. Jana nilitolea mfano, kama Mungu anataka mtu mahali, atakutoa hapa akupe kazi, akupeleke ofisi ya rais. Wewe unaweza ukaanza kujipigapiga kifua na kabisa na tumbo likaongezeka na kitambi juu, ukasema kwa kweli nimeupiga mwingi, kama msemo wa mtaani. Mungu ameniona. Ukaimba na wimbo ameniona kabisa na makofi ameniona. Ukafikiri umeenda huko kwa sababu ya CV zako au kwa sababu umesoma. Amekupeleka kazini. Anataka ufalme wake mle. Uko kwenye kwaya, ndio maana huwa anauliza waimbaji, baada ya kuimba ni nini kingine kinaendelea? Utaimba upige makofi ndio. Kwa nini? Yaani kitu cha kwanza cha kujiuliza, mimi sinaimba, lakini kwa nini naimba kwa ya uinjilisti? Kwa nini siimbe kwa kuku? Kwa nini mimi naimba vijana? Kwa hiyo upate kujua mahali popote ulipo upo kwa sababu ya kusudi, sio tu kuimba. Watu wote tungeweza kusimama tukaimba, lakini maadamu amekupa hicho kitu kwamba ukaimbe, na sio tu kwa ya kuu umekuweka uinjilisti, na sio tu uinjilisti umeimba kwa ya kuu, kuna kazi analisubiri neno lako. Umepata neema ya kuwa mzee wa kanisa, siseme nasubiri miaka 4 iishe, hapana, kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kitabu cha Mwanzo 41. Kitabu cha Mwanzo 41. Mwanzo 41 mstari wa 38. Tanzia mstari wa 38 anasema, Farao akamwambia mtumwa wake, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Naomba udake kitu hapo. Tumpate wapi mtu kama huyu mwenye nini? Mwenye roho ya Mungu ndani yake.
Nimesema ili kitu kitokee yani kwenye ulimwengu wa roho kunahitajika vitu hivi viwili, roho na neno. Anasema hapo mwanzo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ili vitokee, anasema Roho Bwana akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Roho alipotulia akasema iwe nuru, ikatokea. Lakini kabla ya roho kuwepo hakuna kilichotokea. Sasa hapa Farao anauliza, tumpate wapi mtu mwenye roho ya nani? Ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye roho ya Mungu, vile vile kuna mtu mwenye roho ya shetani. Nimesema huku duniani tuko watu wa aina mbili, wa ulimwengu wa nuru na wa ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kama anapatikana mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake, kama ukijua kuna na mtu mwenye roho ya shetani ndani yake, hata kama anaiba anapiga na mastepu. Amen. Kwani kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tunajuaga alikuwepo mchawi Filimoni, lakini alipomuona nani aliyekuwa mchawi alikuwa Filimoni, alikuwa Simoni. Simoni alipomuona Filipo akasemaje? Akashikamana na nani? Akashikamana naye, akaacha uchawi, japokuwa alikuwa amewashika wengi, wanawake kwa wanaume amewashika, lakini alipoona huyu anahubiri akasema na mimi nataka kufanya kuokoka. Akabatizwa, akashikamana naye, ina maana akaanza kutumika naye. Kwa hiyo habari za mastepu, habari za kuimba, habari za kupanda madhabahuni zisikutishe sana. Tunachotafuta ni roho ipi itendayo kazi ndani mwa mtu. Lakini kinachokuja kutuambia kwamba huyu pamoja na kwamba alishikamana na huyu mtumishi wa Mungu, angalia anapokutana na Petro na Yohana, anakuta hao wapo wanaachilia nguvu za Bwana, watu wanabatizwa na kujazwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Anasema na mimi hiki kitu nakitaka niwape hela. Ina maana alikuwa hajaokoka, kuna roho ya kichawi ndani yake. Na maana laiti angelikuwa ameokoka, anaelewa nini anafanya, angejua kwamba nguvu za Mungu hazinunuliwi kwa hela. Angalia, hayuko tayari kujifunza kwamba na mimi nijazwe na nguvu hizi. Anasema anatakiwa kutoa hela. Kumbe vitu vyote ulimwengu wa roho, wa giza na wa nuru, lazima ulipe gharama. Sisi shida tunataka vyepesi vya chai na mkate vya dakika 0. Lipa gharama, mtu wa Mungu. Lipa gharama. Wakikulipia gharama wenzako watakugaragaza. Tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Sasa tunao wangapi wenye roho ya shetani na wako wanatumiliki? Aya. Kwa hiyo sikutishe kuona nimepanda madhabahuni. Tafuta ni roho ipi inatenda kazi. Amen. Kuvaa joo, kuvaa mkufu ukaning'inia mpaka kifuani isikutishe. Haleluya. Anasema tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Anasema mstari wa 39, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Kwa kuwa Mungu amekufahamisha. Roho Mtakatifu ndiye anafunua vitu. Ina maana na huyu akiwa na roho ya shetani ana roho ya utambuzi. Anajua hao watu wanatakiwa kwenda wapi, hao watu wanatakiwa kufanya nini. Sasa hivi tuingie tuvuruge. Mtu atakuja analeta ushauri, mnafikiri kabisa huu ni sawa, kumbe anasubiri kuwapeleka machinjioni. Mstari wa 40 akasema, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako, naomba upate pointi. Kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Ni kwa mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani? Tutajua ni neno la nani, la kwangu au la kwao. Na kitakachotupa viashiria ni mabaya atakapoanza kuwapata, ndipo mtajua ni neno lenu au ni neno la nani. Sasa sisi tunapoyaona kama haya, tunajua ni nani anatenda kazi, ni nani anatawala, ni nani amekaa. Ni roho wa Mungu, Neno sema kabisa, ni roho ipi inayotenda kazi kwa neno lako? Ndio maana nawaambia wapendwa, tusiwe wavivu, tuseme na sisi, fyatua tu. Yaani kinywa chako kiwe kama zile mashine za kufyatua tofali zile za umeme, fyatua tu na wewe mabomu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Na wale wakisimama wakitamka wao, sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Wao wanaenda kwa spidi, na ndio maana nisema jana wanawekwa kama nguzo kukamata wengi. Tunakuta tulikuwa labda na fellowship ina nguvu, tunajikuta tu vinaanza, watu wanarudi nyuma, wanarudi nyuma. Unakuta roho inatenda kazi. Tumeshaingiliwa na roho ya Yezebeli. Unakuta roho ya Yezebeli ndio imefanya inakaa inatawala watu. Mtu anakuja ibadani ni Jumapili, anaamka nyumbani saa 1:30. Utakuwa saa ngapi? Yaani hata akikuta ikiingia ishaisha, hana ni nini? Ni roho inayotenda kazi ishafi. Aliyekuwa na alichokuwa anajisifu kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, anasema roho wa miungu watamfanyia hivyo hivyo na kuzidi. Kwa hiyo huyu mwanamke kinachompa nguvu kutamka ni maroho yanayotenda kazi, wala sio kinywa cha yule mwanamke. Roho zinazotenda kazi. Eliya kusikia ile maneno akayeyuka, akashiwa nguvu, akaenda kujificha kwenye mapango. Mungu anamtokea kule kule. Kwa nini uko hapa? Anasema kwa kweli mimi sio bora kuliko wale waliokufa. Roho ishayeyuka huku. Sasa hivi mimi ni bora kuliko babu zangu, bora nife. Sasa hapa nilipo nimesalia mimi peke yangu. Alijiombea nini? Kufa. Mnajua nimesema Mungu anatumia neno lako ndio litamka. Alisema hivi. Wewe unasema uko peke yako. Kuna wengine nimejisazia. Wewe nyanyuka hapa, sio shataka kufa. Nenda kamtie mafuta Yehu. Nenda kamtie mafuta ya Zaheli, nenda kamtie mafuta Elisha. Wewe ukimaliza nenda kwa amani. Sio nataka kufa, lakini kuna majembe nimeacha kule. Watu wa Mungu, kama tunaamua kuomba, tusiwe tunaoneana vijicho. Omba, ombea mwenzako atiwe nguvu. Kitakachoshindikana kwako huyu akipige, kitakachoshindikana kwa huyu akipige, ndipo tutamweza. Lakini unaanza kujikuta nyinyi wenyewe mnaanza kutafunana. Ni roho ya Yezebeli hiyo, ukishaisikia ikemee kabisa. Tunajenga nyumba moja ya Mungu aliye hai. Hata kama anatoa na mapepo, watu wanakuja viwete hawawezi, wananyanyuka. Mtukuze Yesu kwa sababu sio yeye. Haleluya. Na ni kweli ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, kama alivyosema mwanamke kahaba alichinjwa na Yehu. Amen. Kama alivyonena ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ni nini kinasababishwa hayo maroho yakitenda kazi? Utasikia ni mtumishi au ni mzee wa kanisa mzinzi, sijui ni walevi, sijui ni vitu gani, yaani vitu vya ajabu ajabu, roho zinazotenda kazi. Roho ya Yezebeli na roho ya kufisha inaua vitu vya Mungu, inaua watumishi wa Mungu, inaua kimwili na inaua kabisa kiroho. Unakuta mtu alikuwa na bidii kabisa, mwingine anajitoa, anamtumikia Mungu, anamtoa na mali zake, anaanza kurudi nyuma, hawezi kufanya tena. Ni roho ya Yezebeli imekamata. Watu wako madhabahuni wanafanya uzinzi mpaka madhabahuni. Watu sikiliza, hasa waimbaji, mtaimba, mtashandalaizi hapa, mtaimba, watu watapokea neema ya kwenda mbinguni, lakini wewe ukibaki, sababu tuko hapa, usikubali uko hapa umeshika maiki, mtu atoka hapa kwenye uzinzi. Toka hapa mtu amebeba vikapu vya sadaka na Mungu uko hapa. Kama yuko hapa, kwa nini utoke hapo uende kulewa? Sio sawa. Ni roho zinazotenda kazi. Tutakapoyaona hayo tuamke. Haleluya. Hiyo ni roho ya kichawi ya Yezebeli, imebeba kuua. Ni roho ya kichawi inayobeba uzinzi, ulevi, uharibifu, mauaji ya kimwili na kiroho. Ibada tunakuja kama tunaenda sokoni, hata wakati mwingine sokoni tunakuaga na kaadabu kidogo, unasema ngoja nivae vizuri, nibebe na kikapu kizuri. Mtu anatembea kama hataki, yani unakwenda ibadani unaheshimu Mungu wako. Roho ya Yezebeli ishakamata watu. Ni roho ipi inayotenda kazi? Tutajua ni neno la nani linalotawala, ni Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Tuombe, tuache kuigiza. Vitu vimenajisika, vimechafuliwa. Mungu tunasema Mungu yuko hapa, anatafuta, anasema na kiwe kitakatifu kituo chako. Anashukia wapi? Anashukia wapi? Tunakuja kama mazoea tu, kama tunakuja kama wauza magazeti. Hapana, hapana, lazima iwemo heshima ya Mungu kwenye nyumba yake. Tunapoingia tukutane naye, tunapoingia wagonjwa wapone, tunapoingia kama nilikuja na huzuni, nijua nimeingia kwenye nyumba ya Bwana, lakini anakosa mahali pa kushukia. Kila akiangalia kushoto ni ulevi, ni uzinzi, ni ukahaba, ni takataka. Tusimame kwa neno la Bwana, palipo pachafu patakasike. Haleluya. Tunamsubiri nani? Tunamsubiri nani? Ndio tunasemaga hayo, ndio maana walisema bora angekuwa amekufa huyu. Sifi kwa jina la Yesu. Na sifi leo wala sifi kesho mpaka nimalize kusudi la Bwana. Haleluya. Haleluya. Kitakachoshindikana kwangu Kabogo atakiua. Kitakachoshindikana kwa Kabogo Afraha akamate upanga. Tusikae kuoneana wivu, tuombeane, tutiane nguvu ili Yesu jina lake lirudishe heshima. Haleluya. Haleluya. Tunatafutwa sisi, sio mwingine. Mungu anaangalia ili aweze kufanya kitu, haoni. Hebu fikiri, mtumishi wake anayemkiri kabisa Stefano yuko hapo, wameshampiga mawe, wameshachukua nguo, zishashikwa na kijana hodari muuaji kabisa anayeua watumishi wa Mungu. Wakati ule Sauli amekamata nguo, yuko hapo. Anachokia ni kweli, unaweza ukaziona mbingu zimefunguka, lakini ni kwa wakati huo, ni kwa wakati huo Mungu anataka uende. Tusikubali kufa kirejareja. Tusikubali shetani atuchukue kabla ya wakati. Mungu bado anatutegemea tufanye kazi. Kama sio hapa ni kwenye ukoo wako, kama sio kwenye ukoo ni mtaani kwako, kama sio kwenye mtaa ni mahali pako pa kazi, kama sio mahali pa kazi watoto wako wanasoma wapi? Ndio maana Mungu alikupa uwapeleke watoto pale. Haleluya. Unajua kuna shule moja mwanangu anasoma, ilikuwa haipiti mwezi anakuja na kikaratasi, hela ya rambirambi, hela ya rambirambi, kama sio mwanafunzi mzazi. Sasa nikajiuliza, kama haipiti mwezi, hapa kinachofuata nini? Kwa sababu hata hawa hawataki kufa. Nasema hapana, hapana, lazima tuingie kazini. Sasa hivi sijui ni mwaka wa pili sijawahi kukutana na kikaratasi, sijawahi kuona hicho kitu. Lakini nini, ningebaki na mimi sema jamani, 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 watu wanakufa. Sikiliza, Mungu anasema ndio maana kuna shule nyingi, lakini kwa nini ulimpeleka hapo wa kwako? Na kwa nini umeyaona haya? Unapoona kitu kikaanza kukuhuzunisha, usifikiri unahuzunika, ni alamu ya Mungu ndani yako, anakupa alamu, inakungoja. Tamka neno, nifanye kitu. Haleluya, haleluya. Yaani hata nilivyokuwa nimeviandika sijui hata kwa nini vinakuja vingine. Ha? Haleluya. Kitabu cha Waibrania, tuingie kwenye maombi walau kidogo. Kitabu cha Waibrania sura ya 9. Kitabu cha Waibrania sura ya 9 mstari wa 19. Tumefika Waibrania 9, Waibrania sura ya 9 kuanzia mstari wa 19 nitasoma. Nasema, maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamriwa sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji ya sufu nyekundu na hisopo, akanyunyizia kitabu chenyewe na watu wote. Akanyunyizia kitabu na nini?
Na watu wote. Akasema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu hivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Amen. Nini natafuta? Alikuwa ananyunyizia kitabu chenyewe na watu wote. Yaani watu wote, washarika wote hapa Kibaga tunatakiwa kuwanyunyizia damu. Unasema nitawatoa wapi? Tunao. Amen. Tunao. Kwani wakijaga ibadani wanakaaga wapi? Wanakaa kwenye viti. Wameenda navyo kwao? Viko wapi? Amen. Kumbe tunao. Anasema hii ndiyo damu ya agano mlioamriwa na nani? Na Mungu. Na ile hema nayo na hema ili jengo na vyombo vyote vya ibada. Vyombo vyote vya nini? Vya ibada. Vyombo vyote vya ibada. Sisi wenyewe ni vyombo. Yaani sisi ndio vyombo vya ibada vya kwanza. Anasema hawa hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa kama sisi ni hekalu, ni chombo. Timotheo wa pili anasema katika nyumba moja kuna vyombo vingi, vingine vya miti, vingine vya udongo, vingine vya heshima, vingine havina. Lakini Mungu chombo anachokitafuta ni kimoja tu, kilichoamua kujitenga na hao, kilichosafishwa, kilichojitenga. Hata kama wengine watasengenya, kwani nisiposengenya napungukiwa na nini? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo karibia vitu vyote vinasafishwa kwa damu. Mimi sijui hapa kama mna sheria, labda sijui sheria ngapi, lakini mwinji alikuwepo, hayupo. Na mwinji wetu ni chombo cha ibada. Amen. Kwa hiyo kama mwinji wetu ni chombo cha ibada, kama vyombo vyote vilisafishwa kwa damu, hata watumishi wa Mungu lazima tuwanyunyizie damu ili viwe vyombo vimfaavyo Bwana. Tunapoingia ibadani tukutane na nguvu za Bwana. Watakaposimama nguvu za Bwana ziwe juu yao. Mic speaker zinyunyiziwe damu, viti vinyunyiziwe damu, makapu ya sadaka tuyanyunyizie damu. Kila siku tunasomewa si milioni si chingapi, unajiuliza mbona hatuoni vitu vikiendelea? Vyombo visiposafishwa tutakuja tuliowekwa na mawakala wa kuzimu, tutatoa sadaka. Tunafikiri tulipotoa sadaka tukachanganya na za kwao, kwamba tunasubiri mabadiliko, tunasubiri maongezeko. Hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake utakapokuwa. Unajikuta unaanza kubadilika na wewe unalewa, unakuwa kama wao. Huoni umuhimu wa ibada. Kwa nini? Wakati ulipokuja kutoa sadaka, alitangulia wa kambi nyingine akadumbukiza sadaka ya kwao iliyonenewa maneno ya kutosha, kukamata fahamu za watu, na wewe unaweka sadaka ya kwako, baraka uzione. Lakini tukivinyunyiza damu waje nazo, waje nazo, tutakutana nao hapa, wamekula mweleka. Haleluya, haleluya. Tunajua tunapokuja kutoa sadaka tunakutana na Mungu. Wakati wa kutoa sadaka, yani unaweza usikutane na Mungu ukiimba, unaimba, unacheza huko mastep, unafanya nini usimkute, lakini kwenye chombo cha sadaka anakaaga mwenyewe, kwa sababu sadaka inaenda na moyo wa mtu, na kama inaenda na moyo wa mtu, na yeye yuko hapo kwa sababu anautaka moyo wako kuliko kingine chochote. Sasa wakitangulia wao, tutakuta roho ipi? Ndio tumpate wapi mtu mwenye roho Mungu ndani yake? Akitangulia mwenye roho ya kuzimu, nafikiri utakutana na kitu gani? Mungu hayupo. Na kama Mungu hayupo, madhabahu imenajisika, imechafuliwa, karibia vitu vyote husafishwa kwa damu. Sisi tunayo damu inamwagika mpaka leo haikaukaki kule iliko mpaka sasa. Tunaweza kwenda mapipa, matenki, mandoo, tutakwenda nayo, tutamwaga. Tutamwaga kwenye viti, tutamwaga kwenye kuta, tutamwaga kwenye maspika, kwenye madhabahu. Tunatakasa hema ya Bwana. Tutakapoingia tutakutana na Bwana. Tutoke kwa Wewe mwenye macho ya kuona ndio unaelewa kwamba sio sawa. Kwa nini sio sawa? Niliwauliza Jumapili, kama leo Jumapili ni hivi hivi, kesho amniache peke yangu? Naomba usimame. Haleluya. Haleluya. Karibia vitu vyote usafishwa kwa damu. Tunapita na damu ya Yesu. Kwa nini hema ya Bwana imenajisika? Kwa nini vitu vimechafuka? Kwa nini vitu Mungu apate mahali pa kushuka? Anasema anatembea tembea ili akuondolee maadui mbele zako. Anasema kiwe kitakatifu kituo chako. Je, ni mahali patakatifu? Ni kweli tukisema Mungu yuko hapa, ni kweli anakuwepo kutuhudumia? Ni kweli tunakutana naye kweli? Ni kweli? Au roho ya Yezebeli imekaa tu imezagaa? Roho ya Yezebeli imebeba uchawi, imebeba kuua, imebeba uzinzi, imebeba ulevi, kila aina ya uchafu unaoujua ni roho ya Yezebeli, mwanamke kahaba, mchawi. Ndio maana tunaambiwa kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema umeangushwa Jezebeli, mama wa makahaba. Ndiye mama wa makahaba, ndiye anayefanya watu waende kuabudu miungu mingine, ndiye anayeua vitu vya Mungu visikue, vikundi havikui. Roho ya Yezebeli. Kisha ingia roho ya Yezebeli inazalisha uzinzi. Watu hatuoni kama hapa ni mahali pa heshima pa kuheshimiwa. Watu wanatongozana humu ibadani. Watu hali ya takataka tu ndio zimejaa. Hatumuogope Mungu. Tutakwenda wapi? Tutakwenda wapi? Mungu wetu anasema yeye ni mtakatifu, anakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Tunasema tunasali, mbona vitu havitokei? Anataka kufufua vitu, atavifufulia wapi wakati tumejinajisi na kujichafua? Kuna vipawa vimekufa, vingekuwa tayari vinafanya kazi. Anasubiri nani aseme, apate sauti, apite na kutakasa ili vitu vianze kufanya kazi. Karibia vitu vyote usafishwe kwa damu. Tutasimama na washirika wote, tunawapeleka kwenye msalaba. Tunatamani Yesu Kristo apite na damu yake, atakase tu watu wake, vilivyokufa vikafufuke tena, vilivyoharibiwa vikauishwe tena. Sema, e Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba toba, tunaomba rehema.
Ee Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba toba, tunaomba rehema.
Sisi washarika wa mtaa wa Kibaga tulipojinajisi tukaharibu hekalu lako ambao ni miili yetu, kwa njia yoyote ambao tumejichafua, na mahali hapa ulipopachagua kuliketisha jina lako, Mungu uliye hai, kwa damu yako tumeharibu madhabahu yako, tumeharibu utendaji wako.
Sisi washarika wa mtaa wa Kibaga tulipojinajisi tukaharibu hekalu lako ambalo ni miili yetu, kwa njia yoyote ambayo tumejichafua, na mahali hapa ulipopachagua kuliketisha jina lako, Mungu uliye hai, kwa damu yako tumeharibu madhabahu yako, tumeharibu utendaji wako.
Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu ulisema kitabu kilisafishwa kwa damu na watu wote ulitakasa kwa damu.
Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu ulisema kitabu kilisafishwa kwa damu na watu wote ulitakasa kwa damu.
Baba, tunasimama na damu ya Yesu tukiwa na washirika wa mtaa wa Kibaga, tunanyunyiza damu juu ya fahamu zao, juu ya mioyo yao, juu ya nafsi zao.
Baba, tunasimama na damu ya Yesu tukiwa na washirika wa mtaa wa Kibaga, tunanyunyiza damu juu ya fahamu zao, juu ya mioyo yao, juu ya nafsi zao.
Baba, tunaomba toba.
Baba, tunaomba toba.
Baba, tunaomba rehema.
Baba, tunaomba rehema.
Baba, samehe mshirika mmoja mmoja.
Baba, samehe mshirika mmoja mmoja.
Baba, tunaomba toba juu ya vikundi vyetu, tunatubu e Bwana.
Baba, tunaomba toba juu ya vikundi vyetu, tunatubu e Bwana.
Juu ya umoja wa vijana tunaomba toba kwa damu yako.
Juu ya umoja wa vijana, tunaomba toba kwa damu yako.
Baba, pita, umesema unawaandikia vijana kwa kuwa wanazo nguvu za kumshinda shetani, lakini hizo nguvu zimetumika vibaya.
Baba, pita, umesema unaandikia vijana kwa kuwa wanazo nguvu za kumshinda shetani. Nguvu tumika vibaya kwa damu yako.
Baba, kwa damu yako pita e Bwana, takasa vijana wetu, fungua fahamu zao, wa kike na wa kiume wafunguliwe kwa damu yako.
Pita e Bwana, takasa vijana wetu, fungua fahamu zao, wa kike na wa kiume wafunguliwe kwa damu yako.
Baba wa rehema, tunapitisha damu yako kwenye kwaya kuu, kwa
Baba wa rehema, tunapitisha damu yako kwenye kwaya
Watakase Baba kwa damu yako. Baba, tunapita kwenye baraza la wazee, watakase kwa damu yako, wasafishe Yesu na kila roho zinazotenda kazi ndani mwao. Baba wa rehema, Baba, watakase kwa damu yako. Tunapita kwenye kamati, kamati zote zinazotenda kazi kwenye mtaa wa Kibaga, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako. Tunapita kwenye ofisi, ofisi ya mchungaji, ofisi ya mwinjilisti, ofisi ya parish worker, ofisi ya mhasibu. Baba, tunaachilia ipite kwenye hicho kiti, ipite kwenye kiti cha parish worker, ipite kwa parish worker, ipite kwenye kiti cha mhasibu, ipite kwa mhasibu mwenyewe.
Ipite kwa mwinjilisti, ipite kwenye hicho kiti, ipite kwenye kiti cha parish worker, ipite kwa parish worker, ipite kwenye kiti cha mhasibu, ipite kwa mhasibu mwenyewe.
Tunapeleka damu ya Yesu na kule jikoni tunamwaga damu yako kwenye tunamwaga mwao, tunapita kwa wanawake.
Tunapeleka damu ya Yesu na kule jikoni tunamwaga damu yako na mwalimu wao kwa wanawake.
Baba wa rehema, watakase na damu yako vitu vyote Yesu tusafishwe kwa damu.
Yesu watakase na damu yako vitu vyote Yesu vitafishwa kwa damu.
Tunapita kwa wanaume, tunapita kwa wanaume, watakase na damu yako.
Tunapita kwa wanaume, tunapita kwa wanaume, watakase na mwalimu wao kwa wanawake.
Mwao, tunapita kwa wanawake. Baba wa rehema, watakase na damu yako vitu vyote Yesu tusafishwe kwa damu.
Yesu watakase na damu yako vitu vyote Yesu vitafishwa kwa damu.
Tunapita kwa wanaume, tunapita kwa wanaume, watakase na damu yako.
Tunapita kwa wanaume, tunapita kwa wanaume, watakase.
Sema makuhani wakajitakasa, wakatakasa kuta, wakatakasa na malango.
Amesema makuhani wakajitakasa, wakatakasa kuta, wakatakasa na malango.
Nasi tunapita na hiyo damu yako inayomwagika kwa ondoleo la dhambi, ikatakase malango, ikatakase ardhi, ikatakase kuta, ikatakase watu, ikatakase vyombo vyote vya ibada, ikatakase na hii madhabahu, hiyo damu yako ipite Baba, ipite, ipite kwenye madhabahu, ipite kwenye hivyo viti, ipite kwenye maua, ipite kwenye madhabahu yako Yesu, ipite kwenye spika, ipite kwenye maiki, ipite kwenye drum, ipite Baba, damu yako ipite Baba, pita na damu yako, peleka damu ya Yesu, peleka hiyo damu lapakoria mandorobosaka.
Nasi tunapita na hiyo damu yako inayomwagika kwa ondoleo la dhambi, ikatakase malango, ikatakase ardhi, ikatakase kuta, ikatakase watu, ikatakase vyombo vyote vya ibada, ikatakase na hii madhabahu, hiyo damu yako ilinde Bwana, ipite Bwana, ipite kwenye madhabahu, ipite kwenye hivyo viti, ipite kwenye maua, ipite damu yako Yesu, ipite kwenye spika, ipite kwenye maiki, ipite kwenye ipite Baba, damu yako ipite, pita na damu yako, peleka damu Yesu. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaiachilia damu. Ukiweza kugusa hivyo viti, gusa damu ya Yesu ipite kila mahali. Ukiweza kugusa ukuta wa jengo, gusa damu ya Yesu ipite. Kila unachoweza kukigusa, gusa damu ya Yesu ipite. Tapaza damu ya Yesu iondoe kila aina ya takataka. Tapaza damu ya Yesu ipite kusafisha, ipite kutakasa. Ukiweza kugusa vyombo, gusa, gusa kila mahali, gusa damu ya Yesu tunaiachilia kwenye kila kitu cha ibada, tunaachilia damu ya Yesu mahali hapa, damu ya Yesu kwenye ofisi ya mtaa ambayo ndio kiini cha hekalu lako, ambayo ndio kiini cha mambo ya kiroho, tunaachilia damu ya Yesu kwenye ofisi ya mchungaji, tunaachilia damu ya Yesu kwenye kila ofisi, tunaingia kwa mamlaka, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hizo kuta, kwenye hivyo viti, kwenye makabati, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye malango ya ofisi, damu ya Yesu, damu ya Yesu huko jikoni, kwenye vyombo, kwenye hayo maji, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye vyombo vyote Bwana, tunaachilia damu ya Yesu kwenye meza za pale sebuleni, tunaachilia damu ya Yesu.
Ipite hiyo damu, ipite hiyo damu, ipite hiyo damu, pita kwa watoto wetu, pita kwa
Oh.
Huru, tembea, achilia damu ya Yesu unapokanyaga hiyo damu ya Yesu na yenyewe inaachwa hapo. Tembea, gusa kiti, gusa, tembea. Na wakati wana mwinjilisti wetu anatuwakilisha kugusa kwenye hiyo madhabahu, kila kitu ni damu ya Yesu tu inaweza, ni damu ya Yesu tu inaweza, ni damu ya Yesu inaweza, ni damu ya Yesu inaweza, ni damu ya Yesu tu inaweza. Yesu ametukumbuka, anatuambia tuiachilie damu yake ifanye ukombozi, ifanye utakaso, ibadilishe kila utawala, ibadilishe kila kitu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tunaituma damu ya Yesu kila mahali. Damu ya Yesu tunaituma, damu ya Yesu tunaituma, damu ya Yesu tunaituma kwenye madhabahu yetu. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, damu ya Yesu tunaiachilia kwenye madhabahu Yesu. Tunaitapaza hiyo damu, tunaitapaza damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu iletayo ushindi, damu ya Yesu iletayo wokovu, damu ya Yesu iletayo nguvu, damu ya Yesu iletayo badiliko, damu ya Yesu iletayo baraka, damu ya Yesu iletayo uzima, damu ya Yesu iletayo afya, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu tunaiachilia hapa mahali, tunaiachia damu ya Yesu kwenye hekalu, damu ya Yesu. Yesu ikabadilisha hiyo damu, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, iambie hiyo damu. Oh, tuma damu yenye mamlaka, tuma damu yenye uwezo, tuma damu yenye wokovu, tuma damu yenye uzima, tuma damu yenye ushindi. Ni damu ya Yesu peke yake inaleta hayo mambo, inaleta ushindi, afya na uzima.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikaondoe, ikatuondolee magonjwa, ikatuondolee uharibifu.
Achilia damu ya Yesu.
Tuma damu ya Yesu ikakuondolee mateso kwenye malango yako, ikakuondolee uharibifu, ikaondoe hasara kwenye kazi zako. Damu ya Yesu inaondoa. Hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu, hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu, hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu. Tunapita na hiyo damu, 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 tunapita na damu ya Yesu, tunapita na damu ya Yesu, tunapita na damu ya Yesu, tunapita kwa watoto, tunapita kwa mabinti, tunapita. Damu ya Yesu inayoondoa, inaondoa uchafu, inaondoa ulevi, inaondoa takataka, kila aina ya power the show pumzi ya Bwana. Baba, ukapite na nguvu zako, kila kinachozuia tunakiondoa kwa damu ya Yesu, tunaondoa kwa damu ya Yesu, tunaondoa huo uchawi na uganga, tunaondoa hiyo mapepo, tunaondoa wachawi na washirikina waliopewa assignment ya kuua cha kwako kwenye hii madhabahu, tunapindua na viti vyao vya enzi, tunaharibu kabisa na hayo mamlaka walio nayo, hizo roho za kuzimu zinazotenda kazi mahali hapa zikaharibiwe kabisa. Anasema lango hili litafungwa, lango hili litafungwa kabisa, nasi tunafunga hilo lango la laana, tunafunga hilo lango la kichawi, tunafunga hilo lango la kiganga, tunafunga hilo lango la kishirikina, tunafunga kabisa kwenye hii madhabahu, tunafunga kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Roho wa Bwana, asante kwa neema yako, asante Mungu tupenda, asante Roho wa Bwana. Inua mkono wako juu, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kutakasia vita hii, ukapigane mwenyewe, ukapigane mwenyewe.
Neema yako takasia vita hii, ukapigane mwenyewe, ukapigane mwenyewe.
Watenda wabaya watakaponiinukia, ukawe ngao yangu, ukawe stara yangu, ukawe boma langu, maana mkononi mwako najiweka Yesu.
Wote na wabaya watakaponiinukia, ukawe ngao yangu, ukawe stara yangu, ukawe boma langu, maana mkononi mwako najiweka Yesu.
Yesu alisema, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Yesu alisema, mkononi mwako naiweka roho yangu, nasi Bwana, kwenye mikono yako tunajiweka kila kwa majina yetu na ndugu zetu na jamaa zetu, tunakataa mabaya, tunakataa uharibifu, havitatupata wala havitatukaribia, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nasi e Bwana, kwenye mikono yako tunajiweka na kila kinachotajwa kwa majina yetu na ndugu zetu na jamaa zetu. Tunakataa mabaya, tunakataa uharibifu, havitatupata wala havitatukaribia kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana utatufundisha kuenenda katika kweli yote kwa utukufu wa jina la Bwana.
Asante Roho Mtakatifu, maana utatufundisha kuenenda katika kweli yote kwa jina la Bwana.
Mpigie Yesu makofi mengine ya Mungu. Haleluya. Muongezee tena na vigelegele.
Amen.
Haleluya.